Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Naomba niwasomee maazimio ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichofanyika Septemba 17 hadi 18, 2021 jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Bahari Beach Leisure Plaza. Kamati kuu ya Chadema ilikutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam katika kikao chake cha kawaida kilichoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na kuhudhuriwa na wajumbe wote pasi na kuwepo kwa udhuru, hata wale ambao wapo nje ya nchi. Kamati kuu ilikuwa na ajenda kadhaa zikiwemo kupokea na kujadili taarifa ya hali ya siasa ya pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, hali kadhalika mwenendo wa mazungumzo kati ya chama chetu na kwa upande mmoja na kwa upande mwingine Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini pia tuliangalia bajeti ya serikali ya mwaka 2022 na 2023 na madhara yake kwa wananchi na hatari ya mfuko wa bima ya afya kufilisika na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote, pamoja na hali ya upatikanaji wa chakula, bei za vyakula na gharama za maisha ndani ya nchi yetu. Katika kikao hicho, wajumbe walijadili kwa kina taarifa hizo na kufikia maamuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Kamati kuu imeitaka serikali kuja na mpango madhubuti wa uhakika wa upatikanaji wa chakula na kudhibiti kasi ya ukuaji wa bei za chakula nchini. Nadhani wote ni mashahidi. Ukiangalia mahindi yamepanda, ukiangalia maharage yamepanda, ukiangalia mafuta yamepanda, ukiangalia mchele yamepanda. Sasa haya pamoja na mambo mengine yanasababishwa pia na upatikanaji wa chakula na ukosefu wa njia nzuri za usimamizi wa bei za vyakula, jambo ambalo sasa linaongeza mzigo mkubwa wa gharama za maisha. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo la nne na azimio lake ni kufilisika kwa mfuko wa bima ya afya ya taifa, yani National Health Insurance Fund, na kutungwa kwa sheria mpya ya bima ya afya kwa wote. Waheshimiwa waandishi wa habari, jambo hili tumeliangalia kwa uzito unaostahili, kwa sababu sio tu kwamba linaelekea kusababisha na kupelekea taharuki kubwa kwa Watanzania, lakini ni jambo ambalo linaweza likawa na maslahi makubwa sana juu ya ustawi wa Tanzania. Na mtakumbuka hata sisi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020 tulilipa uzito sana suala la afya wa Tanzania kama msingi muhimu wa kuhakikisha kwamba taifa lina nguvu kazi, linakuwa na watu wenye uwezo wa uzalishaji, na hata kwa wale wastaafu basi wanakuwa na afya njema na kuendelea kulitumikia taifa kwa namna mbalimbali, ikiwemo ushauri kutokana na uzoefu wao. Tulizungumza sana, na kwa kuwa ni sera tuliyoipa kipaumbele kikubwa wakati wa kampeni, kamati kuu imelijadili kwa uzito wake unaostahili swala la kufilisika kwa mfuko wa bima ya taifa nchini na hilo shauri la kutaka kuanzishwa kwa mfuko wa bima kwa wote nchini. Mwisho, serikali pamoja na chama chake cha Mapinduzi ichukue hatua za kuwaondoa bungeni wale wanaoitwa wabunge wa viti maalum wa Chadema kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Itawaondoaje? Haituhusu, kwa sababu hata walivyowaingiza hawajatuhusisha. Lakini tunataka kabla ya bunge la Novemba, tunapokubaliana haya kwenda kujadili hayo masuala ya sheria ya mchakato wa katiba mpya, mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi, tunahitaji bungeni pale wawepo watu wote ambao tukiwaangalia pamoja na wengine tunaelewa namna walivyoingia, lakini wale wenye kasoro za ziada tuhakikishe kabisa kwamba basi tunaaminiana katika utaratibu huo. Kamati kuu imepokea taarifa ya uchaguzi mkuu wa Kenya na imepongeza uwepo wa katiba imara ya Kenya kwa kuweka mifumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi zilizo wazi na huru, na kuwataka Watanzania kuendelea kupigania upatikanaji wa katiba mpya nchini, ambapo pamoja na mambo mengine itaweka bayana mfumo na taasisi imara za kusimamia na kuendesha chaguzi huru, wazi na za haki nchini kwetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.